Pride.
Zaidi. Lakini tunapofanya hivyo tunatanua msingi wa kukusanya kodi kwa upande wa serikali. Kwa twendeni tukazifanyie kazi kero zote ili tuweze kusukuma utendaji mzuri wa biashara na uwekezaji nchini. Kwa upande mwingine, kazi kubwa inaendelea kufanyika ya kuboresha mifumo ya TEHAMA. Na sisi pia ni concern yetu kwamba mifumo yetu haisomani, taarifa hazioani. Kazi tunayokwenda kuifanya kwa nguvu kubwa sana sasa ni kufanya mifumo ndani ya sekta ya umma isomane, lakini pia iwe na vigezo vya kimataifa kama ulivyosema, tuweze kuchukua yale yote. Changamoto ulizozitaja hapa, baadhi zao hizo za Kariakoo na nini, ni kwamba mifumo yetu bado haijaweza kuchukua taarifa zote hizo. Kwa hiyo kazi kwetu sasa ni kuhakikisha mifumo yetu inabeba taarifa zote hizo ili tuweze kuwa na taarifa nyingi ambazo zitatupelekea kufanya maamuzi. Kwa hiyo hiyo ni kazi mbele yetu kwa upande wa serikali, na ninawaahidi nadhani within si zaidi ya miezi 6 tutakuwa tunasoma kinachotokea bandarini na kisoma mimi Ikulu. Serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuimarisha ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Bunge letu tukufu limepitisha sheria mpya ya PPP.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.